Lakini mbeleni yangu ni mwana Simba, mwana Simba kweli kweli, brother, kaka kabisa, Kisugu. Bro Kisugu, vipi ndugu yangu?
Safi, mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Jioni kama hii tuko katika kiwanja cha Mkwakwani tukitembea. Lakini bahati nzuri nimeona mzee wangu hapa amependeza, amevaa nguo zake za Dar es Salaam Africans, ameongea maneno mazuri. Haji Manara aliwahi kusema kwamba Yanga wenye uelewa ni watu wawili. Mimi namuongeza mzee wa watatu aje ajue. Mzee Akili anasema Jumapili kazi itakuwepo. Anasema Simba ni timu ngumu. Simba ni timu ambayo imejipanga. Alafu kizuri zaidi mzee anasema unapoizungumzia Simba unamtaja Chamaron. Unapomzungumzia Simba unamtaja Fabius Ngoma. Kwa hiyo mzee amezungumza kwa mdomo, lakini ndani ya nafsi yake anajua Jumapili nini kinatokea katika uwanja wa Mkwakwani. Na mzee huyu anafahamu kabisa kwamba mahitaji ya Simba wanahitaji kuchukua tournament ambayo ndani ya miaka miwili iliyopita walikuwa kupata jambo lingine lolote. Kwa sababu tu mzee ana mapenzi na Yanga na ndio maana anashindwa kuzungumza moja kwa moja kwamba Dar es Salaam Africa anafanyaje inapotea katika uwanja wa Mkwakwani. Lakini mwambie tu mzee wangu huyo. Namjua ni mzee wa Tanga. Mimi ni kijana wake ambaye nimetoka Dar es Salaam, nimetembea zaidi ya kilomita 480. Mzee Jumapili anakaa. Hakuna namna, hakuna namna. Hakuna urafiki, hakuna uswaiba, hakuna udugu, hakuna ubaba. Tumekuja Tanga katika vita ambayo tunahakikisha tunashinda. Iwe vita ardhini au iwe vita juu ya angani, iwe vita kwenye maji. Dhamira ya Simba na nia ya Simba ni kumkanda Dar es Salaam Africans. Kama tulimkanda Yanga tukiwa na striker Kibu, kama tulimkanda Yanga tukiwa na Saido Ntibazonkiza, leo kuna dawa tumeziongeza, mzee kazitaja. Mzee kuna nani na nani?
Kuna Fabrice Ngoma, lakini wakati mnatukanda pale ile ni kwamba Profesa Nabi akasoma, atasema kwa nikicheza nikiweka ule mziki wangu mzuri kabisa hivi, Nigeria walikuwa wanatusoma kule, akasema wacha, akajiguliza akapata jibu akasema kwanza Simba kinifunga leo atachukua pale juu, akapata jibu akasema Simba hata kama atanifunga leo ni sasa na mashine ya kusaga inanguruma kutwa nzima kile isogee. Akanifunga bao mbili, lakini amechukua nini? Hata hana hata kikombe cha kahawa. Kazi yao ni kwenda kuchukua ng'ombe za Mayele tu. Simesoma vikombe vyote mbaki na vijiko tu. Tukaangulia sufuria.
Alafu mzee ameongea kitu kingine kizuri, anasema Robertinho ni mwalimu ambao wao kila wakilala wakiamka wanapokutana nao wanawaadhibu. Kwa hiyo nimkumbushe mzee wangu Robertinho bado yupo. Kwa hiyo adhabu iko pale pale.
Robertinho bado
Yeye mwenyewe mzee kasema, na ndio maana Haji aliposema wazee watu wawili Yanga wenye uelewa, mimi namwambia Haji Manara nimemkuta na mtu mwingine Tanga.
ambaye anaongezeka watatu.
Anaongezeka watatu. Kwamba mzee anasema namna ambavyo Simba tena anakwenda mbali, anasema Robertinho amewakanda. Kila nilipokutana nao mzee Sudani, si ndio?
Sudani hapa lakini sasa wakati ule
Kakukandeni. Alipokuwa na Vipers katika jiji la Dar es Salaam, amekuja akakufanyeni, akakukandeni tena.
akatupiga moja. Sasa akanifunga kio wakati ule Simba ile.
Alipokuja Simba akaja akakufanyaje? Kwa hiyo mzee, ina maana kwamba Robertinho anafanya Yanga ni mwembe wake, alipokuta anafanyaje? Anatingisha. Mzee Robertinho bado yupo, na Jumapili hapa anakuja na kutingisheni na anaendelea kukandeni.
Wakati ule mjomba wake Messi alikuwa hayupo, Gamondi yupo sasa.
Bro Kisugu.
Naam.
Kila mwaka anaendaga Uturuki. Mimi kwenda kukwenda ni kama anakwenda saluni tu kwenda kujipodoa tu. Akija hapa sisi tunamshughulikia. Mwaka juzi alienda saluni kama kawaida huko nani Uturuki. Alipokuja huko anapendeza Mayele alipomuona Aishi Manula akaona wakati anaondoka hapa nywele zilikuwa kama matembele yalikuwa kama aliondoka kama nywele zake zilikuwa kama za kipilipili. Aliporudi hapa anashangaa nywele zilikuwa kama matembele yaliyokusema majani zinafagia makalio. Akamchukua. Akamchukua. Mwaka jana tena akaenda nani, akaenda Misri. Ye Mayele anasema huyu ameenda kutalii tu. Aliporudi hapa kama kawaida tena tukamkuta yani anapendeza vibaya sana. Mayele akamchukua tena mara ya pili hiyo. Kwa hiyo kule kwenda kule wapi hamna shida, kwa sababu tunasema hivi mara nyingi Simba mbele ya Yanga ni sawa sawa na mbwa mbele ya chatu. Anajipeleka mwenyewe kweli.
Kweli.
Mara nyingi Simba mbele ya Yanga sawa sawa na mbwa mbele ya chatu, anajipeleka mwenyewe. Chatu anamtime tu, anamwangalia kama mbwa amejisaidia haja ndogo, tayari anampiga mkia, anampiga puja hapo, anampaka mlenda na meza. Mara nyingi ni kweli
Unataka useme kwamba Simba atapakopakwa mlenda afu atamezwa.
anameza kwa sababu kuhusu kwenye, kwa mfano Simba yeye ametufunga sisi mara miongo mitatu na miguu ya Noa, yani mara 34. Sisi tumempiga mara miongo minne na miguu ya Teo, yani mara 42 tumemshona Simba. Kwa hiyo ndio maana si nembo yetu ikabadilishwa mpaka nembo ikaboreshwa kaandikwa Yanga daima mbele nyuma mwiko.
Lakini mzee, Ukiangalia Simba bado wana moto, wamesajili wachezaji. Luis Miquissone Jose amerudi pale. Kuna mtu anaitwa Fabrice Luamba Ngoma yupo pale. Wakina Kramoa, wachezaji wamesajili wachezaji wa maana kweli mzee. Huoni kama itakuwa ni fainali ngumu sana kwako?
Kwa kweli yakipangwa majina tu, kwa sauti tu majina yanatisha. Ukipangwa majina ya Simba, majina ya Azam, majina ya Yanga, utaangalia Simba, jina la Simba liko juu, la Azam la pili, la tatu inakuwa Yanga wanavyosema. Lakini tutataka kwenye vitendo. Jina linaweza kavuma likawa kubwa, lakini tunataka tuangalie kwenye vitendo, je, yaliyomo yamo? Lakini nilipowacheki juzi, wale kwetu lazima wakalie Gillette ya Urungu Max good good. Hatuache. Sasa kuna kijana mmoja anaitwa Mbappe wa Kongo, Nzengeli, kipa yuko, forward yuko, yani beki yuko. Hao jamaa hao pale kwa Simba kwa kuna jamaa mmoja anaitwa nani Chemaloni, yule beki mzuri. Lakini kwa huyu Mbappe wa Kongo huyu atawagonganisha, wanaweza kujifunga wenyewe wale. Alafu kule mbele hapo katikati hapo mbele kuna nani Haaland wa Bongo, Clement Mzize. Juzi alipiga bunduki mpaka ile bombe jana sio ile bomba ilikapinda ile. Alafu ilipinda ile.
Ile bomba ilipinda ile. Ile shoot alipiga Clement Mzize.
Ilikuwa na crack ile bomba. Basi baadaye akaja kuna kijana mmoja nani anaitwa nani huyu Master Key, ule ufunguo Aziz Ki, unaambia ule mguu wa Aziz Ki ule wa kushoto ni pacha na mguu wa Messi. Mguu wa Messi kulwa, wa Aziz Ki ni Doto. Hatari ile bunduki yake umeona? Yule kipa angefuata ule, angeenda kuponea India, akipeleka hapa bombo angekufa. Ile bunduki sio mchezo.
Unataka useme kwamba fainali kukutana na mtani wako imekuwa fainali rahisi sana kwako?
Zidi ya Simba yani nyepesi sana kwa sababu Yanga yuko radhi afungwe na timu labda Mkata, sijui huko Mwakidira huko au Kange, lakini kutana na Simba. Ai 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 ai. Kwanza kimcheki tu ule mdomo wake unapendeza. Umbate anaruka chiri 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 mpaka mshughulike make ile rangi apenda nao ile. Ai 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 ai. Wakiona ile kina Mzize, anayo kazi, lazima akalie Gillette ya Urungu Max Gududi. Hatumuachi. Hatumuachi huyu. Tena ili kuchukua kombe. Hatumuachi maana safari ya kwanza walitufunga, lakini wakati wa enzi za Profesa Nabi, Nabi akasema wakati tunacheza naye pale ilikuwa tukimaliza ile mechi tunakwenda kucheza nani na nani Algeria kule. Na ndio na Nigeria na Nigeria na Rivers. Hasa Nabi akasema, akajiuliza, akasema nikiweka mziki wangu full hapo cheze kama anavyo kawaida, wewe jamaa kule atatusoma. Hasa akasema akajiuliza akasema kwani Simba leo akinifunga kweli atakuwa pale juu? Akapata jibu akasema kumbe hata kama Simba atanifunga leo ni sawa sana mashine ya kusaga inanguruma kutwa nzima lakini haisogei. Kweli akatukamwachia akacheza chini ya kiwango akatupiga mbili, lakini yuko wapi? Hana hata kikombe cha kahawa. Tumezoa vikombe vyote tumemwachia vijiko tu.
Vikombe vyote mmechukua.
Vyote kama kawaida vyote tumefagia. Halafu ndio maana mpaka nani yule kiongozi wao nani yule msemaji wao yule Ahmed Ally akasema jamani, sasa tumekosa vikombe vyetu.
Ahmed Ally.
Kwa hiyo anawapangia mashabiki wa Simba, akasema mashabiki wote wa Simba wale wenye umri mkubwa wanatakiwa Dar es Salaam.
Mzee Mtupe kidogo, ukiangalia ule mchezo ambao Simba alicheza na Singida, ule mchezo umekuwa na maneno mengi sana mtani wako. Wapo watu wameongea maneno mengi sana mchezo ule. Wewe uliona kitu gani kwenye mchezo ule pale ambao mtani wako alicheza dhidi ya Singida?
Ule mchezo aliocheza na Singida angecheza na sisi yule angekalia Gillette. Yani amehangaika kweli, yani pale ni kama amebebwa tu yani. Eti anataka wakati kabla tunaingia pale tuko ndani pale anasema huyu Singida leo anakula miguu ya Noa. Haya mpaka mapumziko miguu ya Noa kwa kitumbua cha mahindi. Nikamwambia mtaweza kumpiga miguu ya Noa? Anasema huyu tunamtafuna tu. Nikamwambia sikilizeni. Kidogo tunaona wanahangaika. Kidogo wanaanza kuanza wataka kumpige kijana. Nilikuwa na kijana wangu fulani wa Yanga pana shangilia, wakaja vurugu. Wataka kumpige. Nikamwambia mpira ni furaha, sisi mashabiki na wachezaji wa 12. Watu shangilia hapo uwanja huu, bahati nzuri au mbaya, huu wanakaa mchanganyiko, sio kama Dar es Salaam. Dar es Salaam wanakaa wa Simba kule, hapa kina hapa mchanganyiko Simba, Singida, Bereko wapi wanakaa hapa. Kwa hiyo walihangaika kweli, yani hayo macho yani wameshika mashavu namna hii. Ni Simba kweli? Nikasema jamani kweli ndio maana hapo wanaambia eti Simba wenye nchi. Simba ni nyara ya serikali bwana. Ala, ukuta nakucha Simba mfukoni miaka 30 unajisaidia kwenye ndoo. Haki ya Mungu, hamna msamaha wa rais wala waziri mkuu. Utaambiwa hii kucha umepataje? Ulikuwa unamkata huyu Simba hii kucha, huyu ni babu yako unamkata kucha. Unanyaa ndoo. Kwa hiyo msidanganyike eti Simba wenye nchi. Simba sio wenye nchi bali Simba ni nyara ya serikali. Ni sawa sana fisi, twiga, pundamilia na kadhalika, ni nyara ya serikali ziko chini yetu. Ukitaka kumua Simba kwanza upate kibali kwetu sisi. Kinyume na hapo wewe jangili miaka 30 na kuhusu. Moja kwa moja unajisaidia kwenye ndoo. Simba ni nyara ya serikali.
Okay, tupe utabiri wako kuelekea mchezo wa fainali dhidi ya Simba Sports Club.
Utabiri wangu ni kicheki.
Kwa mbali kwa chiki kama titia vile vile na vijana wangu atamka vizuri. Wakina hawa, unajua kuna kijana mmoja alikimbiwa na nani na huyu kipa wa Simba, alimkimbia yule jamaa anaitwa Kuni Kuni. Aliposikia Kuni Kuni ameingia, kipa wa Simba akasema jamani na mtoki, sijui paje imepasuka, akamwambia sawa. Sawa. Yule kijana kama atakuwepo yule. Hawa jamaa tunawalamba tu. Lazima akalie Gillette au Rungu Max Good.
Mnawalamba.
Yaani hatuache. Wakijichanganya kabisa miguu ya toyo.
Akalie Gillette au
Au Rungu Max Good Good hapa taona habari yake.
akaliaje Lungu Max mzee?
Si wenye nchi hao, yani mziki mzito. Mziki mzito. Yani atakalia, haoni, anashangaa huko nyuma kumeharibika. Hatari.
Atakalia bule.
Atakalia Gillette au Rungu Max Good Good.
Kwa hiyo mnyama ajiandae kukalia Lungu Max.
Yani piga huwa garagaza tunampiga. Yani piga huwa garagaza tunampiga kwa sababu sasa hivi tumeenda nani hapo Maliasili kutafuta kibali. Maana unaambia unapotaka kumuua Simba kwanza upate kibali Maliasili. Kinyume na hapo miaka 30 kuhusu wewe jangili. Ukishapata kibali chako basi. Na tunaamua kwa sababu hawa Simba lazima upate kibali. Tukishamuua huyu kwa sababu hawa Simba wenyewe ni wale waliotoroka kwenye zoo ya Mo pale Bunju. Wametoroka. Unajua ule wayo wao wa mwaka 36 sasa umeuza. Simba anaweza kutoroka. Unajua pale Bunju kuna zoo tatu pale. Kuna zoo mbili, kuna Bunju Zoo na Msimbazi Zoo. Hizi zoo za Mohamed Dewji anafuga wanyama wa aina nne. Kuna simba mwekundu Red Lion, au kuna punda, halafu kuna boko. Alikuwa na nungunungu, lakini nungunungu yule amechukuliwa na wenyeji wampeleka ikulu ndogo, ikulu pale kwa Jangwani kwa rais pale ikulu. Maana ni kama pambo la ikulu pale.